Kwa sababu jinsi ambavyo tunazidi kukopesha na kwa sababu fedha hizi ni za mzunguko, tunaziita revolving. Wanaporudisha ndipo wanapokopesha watu wengine. Tunapokuwa tunakaa na fedha hatujazirudisha, tunawanyima fursa wengine kuweza kukopa fedha hizi za Mheshimiwa Rais. Kwa sasa nawategemea nione mnavyofanya shughuli hii kwa weledi mkubwa sana, ili muweze kurudisha fedha za serikali. Tunakuwa na bilioni 3 ambazo ziko tayari kwenda kwenye makundi maalum. Tunakata 20. Tunakata 20. Tuassume kila kata ipate mkopo sawa mpaka kuja kufika mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka kesho. Maana yake ni kwamba kila kata ina uwezo wa kupata sio chini ya milioni 150. Asina riba. Ina maana kwa maana nyingine, kitendo cha kutumia fedha hizi ina maana zizifu unapata 9% profit ya ziada kulinganisha kama ungeweza kukopa kwenye maeneo ya taasisi za fedha. Kwa ndugu zangu, nimeamua maeneo haya niongelee kidogo, nitoe ufafanuzi huu ili tuweze kuona namna gani tuna jukumu la kuwasaidia wananchi kupata vitu ambavyo vinawakwamua kimaisha.
Mkurugenzi ana wajibu wa kutenga hela 10%, si ndio? Ambayo 10% inagawanywa katika mgawanyo wa 4 4 2, kwa maana makundi matatu. Kanuni ilikuwa inatutaka hata kama walemavu hawajaomba, wanawake ni wengi, hamna kugusa hela za walemavu, yaani zitabaki pale pale kwenye akaunti. Au sasa vijana wameomba wachache, au vijana wamekuwa wengi kuliko hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea wakati mwingine kuna baadhi ya fedha zinabaki katika halmashauri, kuna makundi mengine yanakosa fedha, lakini halmashauri nyingi hatukuwa tunakubali kuacha fedha. Yaani tulikuwa tunalazimika wakati mwingine unachukua za walemavu unahamisha kwa wanawake kwa sababu ni wengi, unakuta kwa sababu mahitaji ya watu ambao wameomba mkopo ni mengi, hatufikia hata nusu ya tunaowapa. Kwa hiyo imekuwa ikipelekea tunakuwa na hoja za ukaguzi na imekuwa ni hoja sugu kwamba kwa nini fedha za walemavu zimetumika, walemavu hawajakopeshwa, au kwa nini vijana labda wamekopeshwa nyingi kuliko wanawake. Kwa kanuni safari imekwenda pia.
Agiza kwetu ni maagizo kwamba tuhakikishe kila wiki angalau kila siku kuna kuwepo na marejesho, na inaamini pia mkuu wetu wa idara atalifanyia kazi immediately, ikiwa ni pamoja na kuunda hilo grupu, lakini pia na sisi kuwajibika kutoa mrejesho. Lakini baada ya kusema hayo, ma-CDO, nitakuwa na jambo moja tu kwamba tutakuhitaji sana pia kwenye vikao vyetu, ili vile ambavyo utavihitaji kuwa kuzungumza na sisi ana kwa ana, basi uyapate moja kwa moja. Lakini pia ambayo utapitia kwa mkuu wetu wa idara pia itakuwa ni fursa.